Mtazamaji wa Udambwi Media, karibu ni kujuze yale yaliyojiri katika viwanja huko vya michezo. Kamisheni ya ngumi za kulipwa TPBRC imetangaza mpango wa kuinua vipaji vya mabondia wa kike katika ngumi za kulipwa. Katibu mkuu wa kamisheni hiyo George Silas amesema lengo lao ni kupata idadi kubwa ya mabondia wa kike ili waweze kufanya mapambano makubwa na kuileta nchini kama ilivyo kwa upande wa wanaume. Silas amesema kuwa watahakikisha kila pambano linalochezwa lazima liwepo na la wanawake ili kupata mabondia wengine wa kike ambao watakuwa na uwezo wa kufanya mapambano makubwa na kwa viwango vikubwa na kuwa mabingwa. Ameongeza kuwa kuna mabondia wengine wa kike wana mwelekeo na wanashindwa kufika mbali kutokana na kukosa watu wa kuwaunga mkono. Mbali na hilo, amesema muda wowote kuanzia sasa watatoa maamuzi rasmi ya tukio lililomfanya bondia Mwakinyo kugomea pambano lililokuwa lifanyike Septemba 26 mwaka huu dhidi ya mpinzani wake Julius Indongo kutoka Namibia. Aidha, katibu huyo amesema kuwa Mwakinyo tayari ameleta vielelezo vyake kwa nini alishindwa kupambana ulingoni pamoja na waandaji wa Passport Promotion. Hivyo muda wowote wataeleza Watanzania maamuzi waliochukua ili wajue kinachoendelea na maagizo watakayopewa na Baraza la Michezo la Taifa BMT. Na kocha mkuu wa Chelsea Mauricio Pochettino amemtaka Sterling kuwa na mwendelezo katika kiwango chake bora ili kumdhihirishia kocha mkuu wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate kuwa alikosea kumweka nje ya kikosi chake. Sterling alihusika katika mabao yote manne yaliyofungwa na Chelsea wakati akiibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Burnley baada ya kuwa nyuma kabla ya kuibuka na ushindi huo. Mkongwe huyo aliyecheza mechi 82 kwa mara ya mwisho aliichezea England katika fainali zilizopita za kombe la dunia na aliachwa nje ya kikosi mara 4 mfululizo katika mechi za kirafiki pamoja na Australia na mechi ya kufuzu kwa Euro 2024 dhidi ya Italia. Pochettino alisema kuwa anafikiri kutokana na uzoefu wake anajua anahitaji kucheza na kumuonyesha kocha wa timu ya taifa kuwa alikosea kufanya uamuzi wake wa kumweka nje. Baada ya Chelsea kufunga bao 4 katika ligi kuu ya mara ya kwanza tangu Aprili mwaka 2022. Amesema kuwa kiwango cha kufunga mabao ndio vitu pekee ambavyo vinaweza kuonyesha kuwa mchezaji huyo bado anafaa kuwemo katika kikosi hicho cha taifa. Chelsea wakiongozwa na Sterling baadaye walifunga mara tatu katika kipindi cha pili chenye nguvu na kuondoka na pointi zote tatu. Sterling, mshindi mara 4 wa taji la ligi kuu, alishinda penalti baada ya kuchezewa faulu Kim Brazil Vitinho ambaye alisababisha Cole Palmer kufunga bao lake la kwanza kwa Blues tangu alipohamia Manchester City. Mchezaji huyo wa zamani wa Manchester City baadaye alifungia timu yake bao 3. Endelea kufuatilia Udambwi Media, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata haya na mengine mengi.